Yes, mapema leo mtu mzima Harmonize aliweza kutuambia let them know I'm coming. Yani alituambia tuweke alarm on kwa sababu kuna kitu kikubwa atakwenda kukiachia siku ya leo. Aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya yeye kuposti picha yake moja kali hivi ambayo ni moja kati ya shoti ndani ya kitu ambacho amekiachia siku ya leo, ngoma mpya kabisa kutoka kwa Harmonize. Of course sio mpya kihivyo kwa sababu ni ngoma ambayo tayari ilikwisha kutoka na inapatikana katika album ya Afro East 2020, album ambayo aliachia Harmonize siku chache zilizopita na ikatengeneza headline kama zote kwa sababu ilifanya mauzo ya kutosha tu, lakini pia ilitengeneza headline kama zote kwa kuvunja record mbalimbali, ikiingia katika rekodi kubwa za kiulimwengu Afrika, lakini pia kitaifa. Ilikuwa imestreamiwa kinoma sana na ilikuwa na streams zaidi ya 72,000 milioni na ikawa ni moja ya kitu kikubwa sana na ambacho kilitengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimsifu Harmonize kwa kuendelea kufanya maajabu kwenye mziki wake, huko pia watu wakisema Afro East 2020 ndo album bora kabisa kwa mwaka huu wa 2020. Yes, vitu vingi sana vilizungumzwa kwa sababu pia tuliweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz alijitoa kimasomaso kumposti Harmonize kwa kusapoti kazi yake hiyo ya album ya Afro East 2020, lakini watu wakazusha ni unafiki na issue kama hizo. Yes, back to the points. Harmonize ameweza kuachia video ya ngoma yake ambayo ni Falling in Love, ambayo pia ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana katika album ya Afro East 2020. Kiufupi, kichupa ni kikali sana na ambacho kimeshatengeneza headline za kutosha mpaka hivi sasa. Ni habari ya town, watu wanakizungumzia kinoma sana. Kama hujaicheki hii ngoma, ni muda wako wa kwenda kuicheki katika YouTube channel ya kwake Harmonize, alafu ukawa na wasaha wa kudrop comment yako kuhusiana na ngoma hii mpya kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Ngoma ya Harmonize imeachiwa muda so mrefu na imeshafanya vizuri sana, tayari watu wanaendelea kuicheki na kuenjoy ngoma hii. Of course imekuwa directed na Justin Campus ambaye tunafahamu ni moja kati ya directors wakubwa sana hapa kwetu Afrika, ambaye ana makazi yake hapo South Africa, lakini pia anapatikana Ulaya. Ni moja kati ya directors wakubwa sana na ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya music na wamesha shot nyingi sana za mastaa mbalimbali hapa kwetu kibongobongo, lakini pia huko mbele. Ni moja kati ya directors wanaokubalika sana. So kasimamia show nzima ya ngoma ya kwake Harmonize, na of course creativity ambayo ameifanya ndani ya hii ngoma ni ya kutosha tu, na watu kiufupi wameipokea vizuri sana, na wengi wanaisifu kwamba ngoma hii ni kali kinyama na itatusua na kufanya vizuri sana, kwa sababu tayari imeshaanza kuonesha dalili ya kupendwa na kukubalika na watu. Of course mnaambiwa dalili ya mvua ni mawingu, na mawingu yenyewe yameshaanza kuvuma kinoma sana. Lakini pia video ya ngoma hii imefanyika kipande cha Mambele huko South Africa, na creativity iliyoonyeshwa ndani ya ngoma ni ya kutosha tu. Lakini pia video Viseni ameitendea haki sana ngoma ya kwake Harmonize ya Falling in Love. Of course imekuwa ni nzuri na ya kutosha tu, lakini pia watu wengi wamemsifu sana Harmonize kwa ule ubunifu ambao ameendelea kuonyesha na kutokurudia shots kama ambavyo wengine wamekuwa wakifanya. Kuna baadhi ya shots zinakuwaga zinajirudia wanapoachia ngoma zao, lakini kwa Harmonize kila ngoma anayoachia creativity inakuwa ya kutosha tu na kufanya mziki wake kuwa mzuri na wa level sana. Yes, tofauti na kuwa nzuri video yake, lakini pia ngoma kiupande wa message ni bonge moja la message, hasa hasa kwa wapendanao, kwa sababu ukiangalia ndani ya ngoma Harmonize kamuimbia mrembo hivi akimwambia amempenda kinoma sana, yani amefall in love na huyo mrembo kwa vile ambavyo ameendelea kumtreat na kumpa kila kitu ambacho alichokuwa kikihitaji. Of course Yani amekutana na mrembo alafu mrembo akamuonyesha mahaba fulani hivi ya kutosha tu, alafu Mnyamwezi akadata kinoma sana na kujikuta amefall in love na mrembo, na anasema hawezi kuishi bila ya huyo mrembo. Of course, kuna baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wanasema ngoma hii alipaswa kuidedicate kwake Sara Masai ambaye amefall in love kwake mpaka akafikia hatua ya kumuoa hivi na kufunga naye ndoa, ikawa bonge moja la blessings ambalo pia wengi wanalitafasiri kwamba ndo kitu pekee ambacho kinaendelea kumfanya Harmonize anazidi kuonekana na kupanda level zaidi, kwa sababu nyuma yake kuna support ya mwanamke ambaye hamkatii tamaa na amekuwa akiappreciate kila kitu ambacho Harmonize anakifanya. Kiufupi, wengi wamependa ujumbe uliopo ndani ya ngoma ya Falling in Love ya kwake Harmonize ambayo ameachia leo kichupa ama video ya hii ngoma zo audio imetoka muda kidogo, na of course pia inapatikana katika album ya Afro East 2020, album ambayo ilitengeneza headline kama zote na album ambayo pia imekuwa ikitajwa sana kama album bora ya mwaka wa 2020 kutoka kwa wasanii wetu hapa Bongo, na hii ni kwa sababu album hii iliweza kuvunja rekodi kubwa kubwa ambazo ziliwahi kutokea hapa kiulimwengu na Afrika kwa ujumla. Of course Harmonize ametajwa sana kwenye perform, yani kwenye vitu kwenye platform mbalimbali kupitia album ya Afro East 2020, na yote shout out kwa sababu ya creativity nyingi ambazo amezifanya ndani ya ngoma hii. Na of course wengi wanasema ndani ya album ya Afro East 2020 ngoma nyingi ambazo Harmonize amezifanya kule ndani ni nzuri na ambazo pia zina ujumbe tofauti na kuwa na ujumbe, lakini pia zina dedicate ama zinaendana kabisa na situation ambayo wengi wanaipitia kwa kipindi hiki. Album ya Afro East 2020 ina ngoma kama 18 hivi, na baadhi ya ngoma tayari mtu mzima Harmonize amekwisha kuziachia na zinaendelea kufanya vizuri sana ngoma hizo, ikiwemo ngoma ya Bedroom ambayo aliachia siku chache tu zilizopita na ikatengeneza headline kama zote na kuzungumziwa na watu kinoma sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni baada ya ngoma hii pia kuanza kupata tetesi nyingi baada ya kusemekana Harmonize ametoka kimapenzi na mrembo ambaye amehusika kwenye ngoma hiyo. Of course pia lilitokea tiftifu kali na kubwa kinoma sana kutoka kwa Sara Masai, Sara wa kwake Harmonize ambaye ni mke wa Harmonize, baada ya kuliamsha dude na kuanza kugombana na Video Vixen ambaye aliapia kwenye ngoma hiyo, na stori zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakisema kwamba Nicole ambaye ni Video Vixen wa ngoma ya Bedroom amemkosea adabu Sara, ndio maana Sara amekuwa provoked na kuamua kufanya alichokifanya, na kwa sababu alikuwa amepaniki alijikuta anarusha mashedi na madongo kama yote. Of course pia wengi wanasema Sara sio mtu wa shari, alafu aliingia choo cha kiume kwa sababu alikutana na Mswahili haswa ambaye ni Nicole na hakuback out katika hiyo battle, na akawa anamrushia mashedi na madongo ya hapa na pale to worsen the issue. Vitu vingi sana vikatokea, lakini pia tukaona vile Nicole alivyozidi kumuita mwenzie mara katuni la micherini na matusi ya hapa na pale, na yote yakaendelea kunotiwa na watu kwamba amepata jeuri hiyo kwa sababu ilikuwa ikisemekana kile kilichokuwa kinasemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kilikuwa na ukweli ndani yake, na baadaye tukasikia mpaka tetesi kwamba Nicole huyo huyo amebeba mpaka kibendi cha kwake Harmonize, na Harmonize anakihudumia ipasavyo, na stori zikawa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kuzungumzwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Thank goodness, story zote ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hazikuwa chachu wala sababu ya kufanya penzi la kwake Harmonize na Sara kuteteleka, kwa sababu pia Watu walihisi maybe kwa sababu ya zile vurumai ambazo zilikuwa zinaendelea, basi Sara angekata mawasiliano na Harmonize, na wengi wakahofia huenda Harmonize angeshuka kimziki kwa sababu imekuwa ikisemekana anategemea mkwanja wa Sara ili kuendelea kufanya mziki wake uwe wa levels. Yes, na back to the point, Sara ameendelea kuonyesha support ya kutosha tu kwa mume wake Harmonize, na amekuwa pia mmoja kati ya watu ambao wamesupport kazi hii mpya kutoka kwa mumewe, na ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema watu wakaenjoy ngoma hii na linki ikiwa katika bio yake mwenyewe. Yes, Sara ni mwanamke ambaye amededicate maisha yake zaidi kwa mume wake na amekuwa akisupport sana kazi za mume wake bila kujali watu watamchukulia vipi na watasema kipi. Kikubwa ni yeye kuendelea kumsupport Harmonize na kumpa kile anachokitaka. Yes, unaweza kwenda kuicheki ngoma mpya kabisa kutoka kwake Harmonize ya Falling in Love na ukaweza kudrop comment yako kuhusiana na ngoma hii, umeiona vipi, kali ama amepuyanga mshikaji? Comment yako ni muhimu sana, na mie Ledzela kazi yangu ni kuzipitia pale chini alafu nikajua ni yapi maoni yako. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, na kikubwa tu uendelee kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuletewa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukicomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.